Karibu sana kwenye channel hii ya Apostle Katambi. Ni channel ambayo inakuletea mahubiri ya neno la Mungu na inakuletea maarifa ya rohoni ya kuweza kushinda vita hasa katika nyakati za siku za mwisho. Siku ya leo tutazungumza kwa habari ya ulimwengu wa roho wa ndoto, na moja kwa moja tutajifunza unapoota ndoto ambao kaona ile ndoto ni mbaya au kaona ndoto ni nzuri, utaishughulikiaje? Nini cha kufanya wakati umeota ndoto ni mbaya, umeshtuka kwenye ndoto na ukaona labda ndoto ilikuwa ni mbaya, labda unaota unafukuzwa, labda unaota unapata ajali, labda unaota unabakwa au unabaka, au unaota umekufa kabisa. Ukaota ndoto mbaya ufanyeje? Ukaota ndoto ina viashiria vibaya ufanyeje? Karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel yetu pendwa, unaweza ukaangalia kwenye channel hii kuna somo lilofundisha tafasiri za ndoto. Kwa nini unaota ndoto unakula chakula? Kwa nini unaota ndoto uko shuleni? Kuna tafasiri za ndoto katika channel hii, unaweza ukajifunza. Hebu twende pamoja kwenye kiini chetu cha somo kwamba kama umeota ndoto mbaya ufanyeje, au ndoto mbaya umeiota utendeje? Ngoja twende kwenye kiini cha somo. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel hii, nitakuomba ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu kwa wakati tunapoyatuma, na kuomba usubscribe channel hii, usubscribe channel hii. Pia weka comment yako hapo chini. Kuna jambo kwamba napitia kwenye ndoto nimeota hivi, sina tafasiri yake, nitalifanyia kazi na utaona nimelifanyia kazi. Na pia kuna namba ya simu iko hapo chini, unaweza ukanipigia tukaongea pamoja, nikakuombea. Lengo langu ili Mungu akusaidie. Lengo langu kuingia kwenye channel hii au wewe kuingia kwenye channel hii, Mungu ameweka mahusiano mazuri niweze kusaidia katika hicho unachopitia. Mungu akubariki sana. Leo tunaanza. Pia unaweza kuweka comment yako hapo chini ukaandika umetoka wapi, ni mkoa gani unaniangalia, ni wilaya gani, ni nchi gani unaniangalia. Mungu akubariki na kupenda sana katika jina la Yesu. Leo nataka tuzungumze unapoota ndoto mbaya, nini cha kufanya? Ndoto ni kitu halisi katika ulimwengu wa roho. Ndoto ni kitu halisi katika ulimwengu wa roho. Ni sawasawa na picha. Picha unapoiona picha inakuwa na negative. Wale wapigaji wa picha wa zamani, picha inapotoka inakuwa na negative. Kwa hiyo negative ndio ile picha kanakuaga kadogo kako nyuma ya picha, zile kamera za zamani, ile ndio picha yenyewe. Sasa negative ndio unaweza ukazalisha ukapata picha nyingine. Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Ndoto ni kitu halisi ambacho kiko katika ulimwengu wa roho, kinahitaji kutokea katika ulimwengu wa damu na nyama. Ndio maana kuna vitu ukiviona usipovishughulikia katika ulimwengu wa roho, ulimwengu halisi wa roho, lazima itokee katika ulimwengu wa damu na nyama. Leo nafundisha kwa nini unapoota ndoto mbaya unaweza ukaoteshwa ghafla tu unaachishwa kazi. Ukaoteshwa ghafla tu unaachishwa kazi. Ukaoteshwa mara kwa mara unakabidhi kazi. Na wakati mwingine unaweza ukaota kabisa uko kwenye biashara, mtaji umekatika, mtaji umefilisika, ufanyeje? Na wakati mwingine unaweza ukaoteshwa kabisa uko kwenye ndoa, uko kwenye mazingira ya ndoa, lakini ukaoteshwa mabaya katika hiyo ndoa, ukaoteshwa uharibifu katika hiyo ndoa, ufanyeje? Unaweza ukaota kabisa uko kwenye ndoa alafu unapitia magumu au vita, ufanyeje? Nataka nifundishe siku ya leo. Lakini pia unaweza ukaota umepata labda ajali, umepata ajali kubwa kabisa, ukaota labda umepata ajali Kubwa kabisa. Ufanyeje? Umepita, umepata ajali, unaonyeshwa. Wakati mwingine unaweza ukaota uko hospitalini, uko hoi, ni mgonjwa, ugonjwa mkubwa, unapita kwenye mateso, uko hospitalini, ufanyeje? Nataka nizungumze nawe siku ya leo. Unapoota ndoto, maana yake ni kitu kilichopo katika ulimwengu wa roho. Unaweza kufanyeje ili kuweza kukiondoa katika maisha yako? Chingine, unaweza ukaota ndoto uko unashambuliwa kwenye ndoto kwa maneno, kwenye familia umeweka kikao, unaonyeshwa kabisa unashambuliwa, kuna kikao kinaendelea kibaya kwako, ufanyeje? Sasa nataka nikufundishe, unapoota ndoto siku zote, ukaota ndoto siku zote, cha kwanza ujue kwamba kile ni kitu halisi katika ulimwengu wa roho, ni kitu halisi katika ulimwengu wa roho, kinatafuta kuja ulimwengu wa mwili wa damu na nyama. Manake mtu anaishi katika maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza la mtu analoishi ni katika ulimwengu wa roho, ambayo ni eneo la nafsi. Eneo la pili la mtu analoishi ni katika ulimwengu wa mwili, ambayo ni eneo la mwili wako. Sasa kile unachokiona unakiona kwenye ulimwengu wako wa roho, kwenye nafsi yako katika ulimwengu wa roho, kwa kinatafuta nafasi kuja katika ulimwengu wa mwili. Kuna kitu kinaitwa malango yako ya kiroho. Sasa ili kije ulimwengu wa mwili, kinatakiwa kipite kwenye malango yako ya kiroho. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 mstari ule wa 6 mpaka wa 7, utaona kuna ndugu wawili. Kuna ndugu mmoja anaitwa Kaini na kuna ndugu wa pili anaitwa Habili. Kaini na Habili. Huyu Habili alimuonea wivu mwenzie. Bwana alienda kutoa sadaka kwa Mungu, sadaka ya Habili ikakubalika kwa Mungu, lakini sadaka ya Kaini haikukubalika kwa Mungu. Kwa hiyo Kaini akamwonea wivu ndugu yake Habili. Wivu wa ndugu umeanza. Baada ya kumwonea Habili akamwonea wivu Kaini akamwonea wivu Habili baada ya kupata kibali kwa Mungu. Kaini akapanga waende uwandani amuue. Mungu akamwambia Kaini, unataka kufanya nini? Kwani unataka kumuua mwenzako? Hujui kwamba dhambi iko na kuotea malangoni pako? Nafundisha, unapoota ndoto mbaya nini cha kufanya? Unapoota ndoto mbaya nini cha kutenda? Kaini anaambiwa na Mungu kwamba dhambi inakuotea malangoni pako, ya kupasa uishinde. Jaribu linakuotea malangoni pako, ya kupasa ulishinde. Maana yake tatizo lile lilikuwa bado alijatokea ulimwengu wa damu na nyama, lakini katika ulimwengu wa roho tayari tukio lile lilikuwepo. Kama Mungu alipomwambia Kaini, Kaini anaambiwa vitu vya ulimwengu wa roho, lakini ili vitokee kwenye ulimwengu wa mwili, Kaini anaambiwa asimame katika maombi, asimame kuzuia ile jambo katika malango. Pendwa, unanisikiliza, unapoota ndoto mbaya yoyote, unapoota unapita kwenye pito baya lolote, kwenye ndoto, iwe ni kwenye kazi, kwenye uchumi, kwenye mafanikio, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye familia, kitu cha kwanza unaposhtuka kwa ile ndoto, ujue kwamba hiki kitu nilichokiota kweli kipo ulimwengu wa roho, lakini ili kije ulimwengu wa mwili lazima kipite kwenye malango. Kwa cha kwanza, unapoota ndoto ya namna hiyo, ruhusu damu ya Yesu, ruhusu moto wa Roho Mtakatifu, anza kusambaratisha hicho kitu na anza kukifunga kwenye malango yako ya kiroho kisitokee. Anza kukisambaratisha kwenye ulimwengu wa roho, unakisambaratisha kwa damu Yesu, unakiharibu kwa jina la Yesu, unakisambaratisha kwa damu Yesu, unakiharibu kwa jina la Yesu. Baada ya kukisambaratisha, rudi katika ulimwengu wa damu na ulimwengu ili kije ulimwengu wa mwili, baada ya kuharibu hilo tatizo, maana Mungu anakuonyesha ili uharibu. Sasa baada ya kuliharibu hilo tatizo, njoo katika Malango yako ya kiroho, maana haliwezi kutokea bila kupita kwenye malango yako ya kiroho. Ndio maana hakuna jambo linalotokea bila kupita kwenye malango yako ya kiroho. Kwa hiyo cha pili unachotakiwa kukifanya ni kufunga hilo jambo kwenye malango yako ya kiroho, kuliondoa kwenye malango yako ya kiroho kwa damu ya Yesu. Sawa sawa na Mathayo 18 mstari wa 18 kwamba jambo lote nitakalolifunga duniani litafungwa na mbinguni. Kwa hiyo jambo lolote baya unaloliota ili ulidhibiti, unalidhibiti kwenye malango yako ya kiroho. Kama ni jambo jema uliloliota ili ulifungulie, unalifungulia kwenye malango yako ya kiroho. Kwa unaanza kukataa kwenye malango yangu hii roho ya mauti, magonjwa iliyosimamishwa kwenye malango yangu, na ikataa na isambaratisha kwa damu ya Yesu aliye hai. Hii ndio njia pekee ya kudhibiti tatizo unaoliota kwenye ndoto. Hii ndio njia pekee ya kudhibiti shida unayoiota kwenye ndoto mbaya. Lazima inapita kwenye malango yako ya kiroho. Kwa hiyo cha kwanza, usitafute sijui tafasiri ya nini hiyo ndoto, usitafute sijui nini na nini, anza kuisambaratisha kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Mungu akubariki sana. Uko kwenye channel pendwa ya Apostle Katambi. Karibu sana kwenye channel hii. Kama ni mara yako ya kwanza, naomba uweze kufuatilia kipindi kijacho. Tutakuwa na maombi maalum ya kuota ndoto mbaya. Kila ndoto ambayo unaiota tutaisambaratisha kwa damu Yesu. Kila ndoto ambayo unasimamishwa tutaisambaratisha kwa damu Yesu. Ili upate vipindi vyetu kwa wakati, naomba usubscribe channel hii katika jina la Yesu, na Mungu akubariki sana. Weka comment yako hapo chini kistaarabu, na Mungu akubariki kwamba unaota ndoto hii, unahitaji tafasiri yake, utaona somo hilo nitalileta hewani. Na ikiwezekana utachukua namba yangu ya simu unipigie, tutaomba pamoja. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie katika jina la Yesu aliye hai. Amen.